Nusu suti nusu jezi.
Yes, naitwa bosi mchezaji.
Bosi mchezaji anataka kujua umeridhishwa na haya matokeo?
No, sijaridhishwa na matokeo haya kwa sababu kwa timu yangu jinsi ilivyo na namna nimevyocheza nilikuwa na stahili ushindi. Kwa hiyo unaona wanafurahia sare. Anyway, katika mechi ambazo nimekutana naye kwa msimu huu nimemfunga. Mimi nimekuwa kinara, nimeondoka na pointi 4 kati ya pointi 6 ambazo za mechi mbili tulizokutana. Kwa hiyo all in all ni kwamba Simba na timu mbovu, na leo amshukuru Mungu mganga wao, nasikia gari imetoka nyuma kutokea Bunju. Kutokea Bunju gari inarudi kinyume nyume hadi kufika hapa. Ndio maana wamewin kupata sare. Wana Simba wanashangilia sare. Niwaambie tu wana Simba, timu yenu ni mbovu. Hata leo turudie tena mechi nyingine, hamna uwezo wa kuifunga Azam msimu huu.
Hata kukiwa kuna uwezekano ngoma ipigwe tena wakati huu.
Hata mechi irudiwe sasa hivi tena, hawana timu.
Hawana timu Simba.
Wewe Chama umemwona? Chama alikuwa anakimbia kimbia tu. Nani mchezaji wao umeona pale? Wao wamepapatu papatu basi. Na hata hivyo wamebebwa wachezaji wetu walikuwa hawachezi kwa viwango vya stahiki, kwa sababu karibu wachezaji 8 6 wana kadi za njano. Sasa mtachezaje mpira hivyo? Kadi gani nyepesi nyepesi kidogo tu kadi. Goalkeeper anakanyagwa kadi, anapewa kadi. Basi tu all in all, Azam FC tuko bora na sisi ni washindi katika pambano la Simba na Yanga msimu huu. Tumeondoka na pointi 4 kati ya pointi 6. Simba msimu huu tumemfunga, ni underdog kwetu, na hata akitaka mechi irudiwe leo tunamfunga.
Mnawaweza.
Tunawaweza pale hawana timu.
Kocha amemtoa Bajana, Bajana ndio alikuwa anakaba. Umeona? Anamtoa. Sasa alioingia yule zaidi kidogo hayuko vizuri. Umeona? Alafu pia sababu ilikuwa ya mapema. Alikuwa amtoe Kiple, alikuwa ashachoka. Umeona? Angemtoa Kiple akamweka Idinado. Umeona mambo yangekuwa mazuri. Sasa amekawia kweli. Umeona mpaka tunashambuliwa. Yaani naam.
Shehe, watu wanajiuliza Azam ni kwamba hamjaridhishwa na haya matokeo ya moja moja.
Hatujaridhishwa, hatujaridhishwa. Hatujaridhishwa hata kidogo. Hii pointi tatu zilikuwa za kwetu. Kwa sababu wao tunawaweza.
Mnawaweza Simba.
Tunawaweza, ni wa kwetu.
Wepesi tu.
Wepesi sana. Tunawaweza vizuri.
Shehe, lakini watu kama walikuwa wanaamini tu kwamba Simba muda na wakati wote watafunga tu.
Hapana, hapana, hao tunawaweza. Tunakumbuka hata mechi iliyopita tuliwafunga. Hey, na hii hapa tulikuwa tuwafunge. Sema ndio hivyo, kocha alikosea hesabu kidogo.
Hesabu tu kidogo.
Hesabu kidogo kwa sababu Bajana walikuwa hawawezi kwenda kwa sababu Bajana pale alikuwa anakaba vizuri. Hey.
Simba mnawamudu.
Vizuri.
Wepesi tu.
Wepesi sana.